Usomi, ukiwa profesa, ukiwa doktor, ukiwa shekhe wa wilaya, shekhe wa kata, sijui shehe wa nini, hakikisha ushehe wako uwe ni msaada kwa wengine. Hapo ndio tunapofeli. Ushehe wako kama alivyokuwa bwana huyu, uwe msaada kwa wasiokuwa mashehe, ili ukitokea watu waseme alhamdulillah radhina bi sheikh, chumba kinakuja, mambo yetu yatakuwa mazuri na shekhe. Isiwe unatokea mbele za watu, watu wanasema fanaudhu billahi min dhalik, majanga yanakuja. Na ndio ilivyo. Sheikh Muhammad bin Ayubi rahimahullah taala aliwahi kuniambia, unakwenda kwenu Walidi, lakini kaangalie hili, kwa sababu kila alobahatika kujua alif ba kidogo sehemu ya kibri itakuwa nayo, lazima kichwa chake kitakuwa kikubwa. Nenda kawe na kichwa kidogo mbele za utakaowakuta huko. Mtihani tunao hapa ati, kwa sababu unajua wasiojua kwako wewe si lolote si chochote. Kala wahasha, nenda kawatangulize, nenda kawasaidie. Ndio alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabima rahmatin min Allahi
Linta lahum
walau kunta faddan ghalidha alqalbi
lanfaddu
Lanfaddu man hawlak.
laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi.
min anfusihim ma anittum
Mwanachuoni anatakiwa awe hivyo. Sio unaingia watu wanasema tumekwisha, ukiondoka sema alhamdulillah, eti kwa sababu una jamal ulum, umetafawaq kwa ujuzi, kila wanachokitaka watu na wewe unacho, badala ya kuwasaidia ukawa unawaumiza. Nifupishe maneno yangu nimalizie hapo. Tujifundisheni maisha haya, yatusaidie maisha haya, tumbakishe. Ndio hiyo ndio al-ithar, wa yuthiruna ala anfusihim.
anfusihim.
Al-ithar matlubun illa fil qura. Ithari hapa maana yake ni hiyo, tumbakisheni katika nafsi zetu. Kila tukiona tuna kengeuka kengeuka kidogo, tukumbuke tuliwahi kupata bahati na kutabaruku kumuona bwana huyu katika maisha yetu japo kidogo, yatusaidie katika sehemu iliyobaki. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum.